Wanasema unapokuwa unaiona huzuni ndani ya Simba Sport Club, basi ujue furaha yake ipo Young Africans, na ndivyo hivyo hivyo utapokuona furaha ipo kwa wananchi, basi huzuni ipo kwa wanasimba, na ukiona kwa wananchi kuna furaha au kuna huzuni, basi ujue kwa wanasimba kuna furaha. Sikiliza hili vibe la wanayanga mara baada ya Simba kuweza kutoka sare ya 1-2 dhidi ya Azam FC.
Zidane Serrari anazidisha utamu wa kuelekea Mwanza.
Njoo Mwanza kwa sababu Zidane Serrari amefanya.
Haya bwana, ni mashabiki wa Young Africans ambao wanajiagiza kwa furaha zaidi mara baada ya kuweza kupata sare mtani wake Simba Sport Club katika mchezo wa ligi kuu ambao ulikuwa unapigika leo katika jiji la Dar es Salaam. Uwanja ni ule ule Benjamin Mkapa. E bana, mchezo huu umemalizika kwa sare ya 2-2. Mchezo ulikuwa mtamu sana, ulikuwa mzuri kwa sababu ulikuwa kila timu ilionyesha ufundi wake wa hali ya juu. Alianza Azam kupitia Gibril Sillah dakika za mwanzoni kabisa kaweka chuma kambani, na mara baada ya hapo likafuatiwa tena bana Mpanzu akawa na sio case akasawazisha likawa 1-1. Simba hawakukaa tena vizuri, wakatia tena kamba lingine ndani ya chuma likawa 2-1. Dakika za jioni kabisa Zidane kutokea Azam FC basi aliwasawazisha, aliusaidia kuwasawazishia Azam FC na kuwa mchezo huo kumalizika kwa sare ya 2-2. Je, umeuonaje mchezo? Maoni yako ni yapi? Tukutane kwenye sehemu ya comment, alafu tutakuwa umetisha kinoma noma. E bana, we achia comment yako hapo, ni mnyama au ni Young Africans? So una furaha au una huzuni kupitia ushindi au matokeo ya leo? Na unaonaje msimamo? Je, Simba anaweza kampiku Yanga pale alipo kutokana na difference ya point ambayo wamekuwa nayo? Mimi naitwa Chris JR msanuaji.